Sio kauli ya mtu ameshiba ugali na makande ya maharage. Hiyo ni kauli ya mtu ambaye ame experience kitu fulani, ameona, amejiona alikotoka, alipokuwa jambazi, ni vitu gani vilivyokuwa vinamtesa. Unaona katika Warumi anaeleza jinsi ambavyo mashindano yaliyoko kati ya mwili na roho. Lile nisilolitaka ndilo ninalolifanya, na lile ninalolitaka silipati. Anaeleza hivyo vita ambavyo viko kati ya mwili na roho. Sasa anapofika mahali anasema tangu sasa nazibeba chapa zake Yesu. Maana yake amepita kwenye hayo mashindano, akapambana, akapambana mpaka ikafika mahali akamasta maisha ya kiroho kiasi kwamba mwili au tamaa za mwili hazimbabaishi tena, anaanza kutembea juu yake. Na ndio hapo sasa kinachofuata ni kule kuishi maisha ya kudhihirisha utukufu wa Mungu na kuyafanya mambo yasiyo ya kawaida, ambapo tunapofika kiwango hicho ndio unaona Paulo alifika mahali kuombea wagonjwa. Distance was no longer a problem. Uwepo usiwepo, hiyo halikuwa tatizo. Ingeweza kuletwa nguo yako akaipiga fire, halafu huko labda uko Bariadi, yeye yuko Dar es Salaam, wewe uko Bariadi, nguo yako ikisha fire na Paulo, ukija kuivaa, kama ulikuwa na pepo, yale mapepo yanalipuka pale pale na yanakutoka. Paulo mwenyewe hayupo. Hili ndilo hitaji kubwa la kanisa. Wakristo wengi wana struggle kuyaishi maisha ya Ukristo kwa sababu ya kutokutembea, ya kutokuzamishwa. Hitaji la Mkristo ni kuzamishwa. Hitaji la kanisa ni kanisa kuzamishwa katika bwawa la nguvu za Mungu. Watu walowane, mioyo yao ilowane, akili zao zilowane, mili yao ilowane na nguvu za Mungu. Hapo ndipo kanisa au Mkristo atafikia ile level ya kuweza kuyaishi maisha ya Ukristo na kudhihirisha yale mambo ambayo hata Yesu alifanya. Kazi nilizozifanya hata nyinyi mnaweza kuzifanya. Ndiyo hapo hayo mambo yatawezekana. Hitaji la Mkristo ni kuzamishwa katika nguvu za Mungu. Katika Marko 16 Yesu alisema hivi, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ishara hizi zitafuatana. Mstari wa 17, aminiye na kubatizwa ataokoka, siamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kama haujazamishwa katika hiki kitu ninachokisema, kajaribu kunywa kitu cha kufisha, tunakuzika. Lakini kwa mtu ambaye amezamishwa katika uweza wa Bwana, amezamishwa katika nguvu za Mungu, kuna wakati mtamwekea sumu kwenye chakula na Roho Mtakatifu atamwambia hiki chakula kina sumu, alafu atamwambia kula. Ila kuna wakati mwingine atamwambia usile hiki chakula. Maana Mungu akatumiagi njia moja kuokoa watu wake na kuwaongoza. Ninachotaka kukazia hapa ni kwamba Yesu alisema ishara hizi zitafuatana. Mungu atusaidie leo. Wakristo wengi tunatafuta ishara wakati ishara zinatakiwa kufuatana na sisi. Kusema kwa lugha mpya, kushika nyoka, Kunywa vitu vya kuficha bila ya kuwadhuru, kuweka mikono juu ya wagonjwa siku hizi ndio tuko mbio kutafuta hizi ishara. Wakati Yesu alisema hii ni ishara ya kuonyesha we are not living, hatuyaishi yale maisha ambayo Biblia inasema. Kama wewe ni Mkristo ambaye bado unatafuta ishara, kuna kitu fulani ambacho unahitaji kukifanya ili utoke. Huo ni uchanga. Mkristo ambaye amekomaa, ameelewa haya mambo, yeye sio mtu wa kufuata ishara, yeye ishara zinafuatana naye. Na ili ishara hizo zifuatane na wewe, lazima ndugu yangu uwe umezamishwa katika bwawa la nguvu za Mungu. Hapo ndipo haya yatawezekana. Na unaona katika sura ya 16 hiyo hiyo mstari wa mwisho, baada ya mitume kutii maelekezo ya Yesu, maana Yesu aliwazuia wasiende kwanza kuhubiri mpaka watakapovikwa ule uweza. Hitaji la Mkristo ni kuvishwa na uweza utokao juu. Luka 24:49. Mitume wakafuata hayo maelekezo, wakakaa Yerusalemu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya 10 ilipofika, Roho Mtakatifu alishuka juu yao. Na aliposhuka juu yao aliwafurikisha na uwezo wa mbinguni. Namshukuru Mungu kwa sababu kwa namna fulani amenipa neema ya kuzionja nguvu za Mungu jinsi zilivyo. Leo tunafanya mambo kwa kukariri sana. Tukisema tunataka uwepo wa Mungu ushuke katikati yetu, tunaita waimbaji kwanza, watu waabudishe, waimbe wimbo wa kuvuta, sijui wanavuta nini. Basi kama na waimbaji nao hawajakaa vizuri, uwepo wenyewe hauvutiki. Kama wako vizuri, ndio hapo uwepo unavutika. Maana Mungu aga anashawishika sana na sifa na maabudu na muziki, na ndio maana mbinguni moja yani kitu ambacho tutakifanya milele na milele ni muziki. Maana muziki na uwepo wa Mungu vinatembeaga pamoja. Lakini siku ya Pentekoste hakukuwa na praise and worship. Watu wengi Wakristo wengi hawajaona nguvu za Mungu, hawajazishuhudia nguvu za Mungu. Maana siku ile hakukuwa na praise and worship wala nini, isipokuwa ni kweli kuna mahali waliimba ndipo wingu likashuka. Lakini Mungu hatumiagi kanuni kama inavyosema. Siku hiyo ilikuwa tofauti. Biblia inasema tu ghafla kukaja upepo, uvumi wa upepo uendao kwa kasi, ukaijaza nyumba yote. Na kwa sababu walikuwa wanamuomba Mungu, maana ili ufunguo unaofungulia hizi nguvu, ili mtu aanze kuzamishwa katika hizo, ufunguo mmojawapo ni maombi, kama ambavyo tutakuja kufafanua baadaye. Kwa wakajazwa Roho Mtakatifu wote waliokuwa katika kile chumba. Na baada ya pale ndipo kwenye mstari wa 20 ndipo yanatokea haya kwamba nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa lugha nyingine, kama Yesu alivyosema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, zile ishara zikawa zinafuatana na hawa watu. Tunasoma Yohana na Petro kwenye sura ya 3 ya Matendo ya Mitume, wakati wanaenda hekaluni muda wa saa 9, wakamkuta yule kiwete aliyekuwa amekaa kwenye mlango uitwao Mzuri. Na yule kiwete akafikiri ni kama alivyozoea.
Wakipita watu ambao wanaonekana wapendeza pendeza, anakuwa na matumaini kwamba atapata chochote. Petro na Yohana walipofika siku hiyo, wakamwambia, leo ndugu yetu si kama kawaida, nilicho nacho ndicho nikupacho. Petro anamwambia, kwa jina la Yesu nyanyuka uanze kutembea mwenyewe, ukafanya na kazi, upige na vibarua, upate hela zako mwenyewe, badala ya kukaa hapa hapo unaombaomba. Sasa hayo ni maneno yangu nimeyaongezea, lakini alimwambia tunyanyuka utembee. Na huyu kiwete akaonekana haelewi elewi, akamshika mkono akamnyanyua, na yule kiwete akatembea. Zile ishara alizosema Yesu zitafuatana na hao waaminio. Kipimo chako wewe ambao unasema unamwamini Yesu ni ishara kufuatana na wewe. Tarudia tena, Kristo yeyote anayedai anamwamini Yesu, ishara inayoonyesha ya kwamba kweli wewe unamwamini Yesu ni hizi ishara kufuatana na wewe. Siku hizi watu wanasubiri haya mambo sijui ya kuponywa na nini na nini mpaka aende kwenye hema, mpaka aende sijui kanisani, mpaka sijui aende wapi. Haya mambo yanaweza yakatokea popote, wakati wowote, vyovyote, ikiwa Mkristo amezamishwa kwenye hizi nguvu. Filipo kwenye sura ya 8 ya Matendo ya Mitume akateremkia Samaria. Akateremkia Samaria. Alipofika Samaria, Biblia inasema akawahubiri Kristo. Na wakati anapita pita kwenye mitaa ya Samaria, kilichowashangaza ni kwa sababu ile nguvu inayodhihirisha ishara ilikuwa inatembea pamoja na yeye. Ghafla nakutana na mtu mwenye pepo, papo linalipuka pale pale, alafu linatoka. Sijui ni kipofu ama macho yanafunguliwa, sijui ni kiwete ananyanyuliwa. Biblia inasema walipoona hayo wakaitana, jamani, kuna mtu wa ajabu. Wakaleta wagonjwa, Filipo akawafungua wote, na ikawa furaha katika mji ule. Filipo aliweza kuyadhihirisha hayo yote. Na ikatokea kulikuwa na Muethiopia mmoja alikuwa amekuja kusherehekea Pasaka kipindi hicho. Wakati anarudi yuko kwenye gari lake, Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, hebu tembea njia fulani, barabara namba fulani. Filipo alipoenda akakutana na huyu. Amefika kwenye hiyo barabara, alipokutana naye akamkuta anasoma chuo cha Nabii Isaya. Akamuuliza, unaelewa hayo yote unayoeleza, unayoyasoma? Na nitaelewaje kama mtu asiponisaidia na kunielewesha? Hiyo ikawa ni njia mojawapo ya Filipo kupata lifti ndani ya gari kwa namna ambayo haikutarajiwa. Ukiwa na kitu, kuna vitu vingine hauvihangaikii. Ukiwa na kitu cha kimungu, kuna vitu vingine hauvihangaikii. Filipo hakuhangaika, naomba basi unipe lift. Yule mtu alikuwa na uhitaji, kwa ikabidi aingie kwenye gari. Filipo akamuelewesha, na yule jamaa akaingia line. Walipoona maji, jamaa akasema hapana, naomba nibatizwe. Akabatizwa. Biblia inasema hivi, alipomaliza kumbatiza Filipo alitoweka ghafla. Huyu jamaa Mwethiopia anamtazama, anamtafuta Filipo yuko wapi? Ametoweka ghafla. Alafu jamaa sasa hakumaindi. Yeye kila kitu kilichotokea, maana alikutana na Yesu siku hiyo kupitia Filipo. Akaenda zake akifurahi. Alafu Biblia inasema Filipo kumbe alinyakuliwa na Roho, alafu akajikuta yuko Azoto. Ukristo ni madhihirisho, ni kuishi uungu. Yesu Kristo siku moja akawaambia wanafunzi wake watangulie wavuke ng'ambo. Walipoingia kwenye chombo, Biblia inasema ilipofika zamu ya 4, maana yake zamu ya 4 ni around saa 9, saa 9, saa 10 za usiku. Ghafla wanaona kama mtu anatembea na kuja kukipiga chombo kile kwenye maji.
Wakapiga kelele wakasema ni mzimu, sijui ni mzimu. Yesu anawaambia, ni mimi. Ndio Petro pale anamwambia, kama kweli ni wewe, hebu niamuru na mimi nije juu ya maji. Aha! Hilo tu. Anamwambia njoo. Akaja. Petro akatembea juu ya maji. Kuna sehemu inasema hivi, Yesu alipoingia kwenye kile chombo, mara hiyo hiyo chombo kikafika mwaloni. Wakati bado kulikuwa na distance ndefu, hawajakaribia kufika. Halafu imagine wametembea masaa mengi kwenye maji na hicho chombo, walipopati ndipo kikaanza kusukwasukwa. Kumbe Yesu alipokuwa katika anawachora tu. Sasa siku hiyo akasema, ngoja niutumie ule upande mwingine ambao nimekuja kuuachilia juu ya wanadamu watakaponiamini mimi. Yale maisha ya roho ya uungu, akasema na ya apply leo hawa watu waweze kuona. Imagine muda ambao wametembea na chombo mpaka usiku wa manane, saa 9, saa 10, alafu yeye akaja anatembea tu juu ya maji kwa mguu, alafu mpaka overtake. Hiyo ni nini hiyo? Wakristo bado hatujui Ukristo vizuri. Ninaweza nikasema mifano mingi sana ambayo Yesu alifanya kuonyesha Ukristo na nguvu yake ni nini. Lakini kama nilivyosema, hayo yote ili yaweze kufanyika kwenye maisha ya Mkristo, kuna namna ambacho ni lazima huyu Mkristo azamishwe katika nguvu hizi. Na bila nguvu hizi hata kuacha dhambi waga ni ngumu. Kuacha tabia mbaya waga ni ngumu. Sauli aliambiwa utakapo roho utabadilishwa kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo ile nguvu ikishashuka juu yako huwa inabadilisha kila kitu about your life. Sasa maisha ya Ukristo, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 33, maandiko yanasema, nao mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Mitume hawakutoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa ujanja ujanja fulani, kwa kutumia falsafa fulani, kwa kutumia utaalamu wa kisaikolojia. Ilikuwa ni kwa nguvu nyingi. Nguvu zinazoelezwa hapo ni nguvu za Mungu juu yao zikawazamisha. Hizo ndizo walitoa ushuhuda wa Mungu. Ni maisha yangu, ikiwa ni kuhubiri, natamani nihubiri katika nguvu zake. Kama ni kuimba, ni maombi yangu niimbe katika nguvu zake. Kama ni kushuhudia, kama ni kuomba. Maana staili ya maisha ya Ukristo ni kufanya katika nguvu. Chochote unachokifanya unatakiwa kukifanya katika nguvu za Mungu. Sasa ili Mkristo, nimalizie somo hili, ili Mkristo aweze kuzamishwa kwenye nguvu hizi, mambo yafuatayo. Kama Mkristo unataka maisha yako yawe ni yale ambayo sio mtu wa kufuata ishara, kutafuta ishara, bali ni mtu ambaye ishara zinafuatana na wewe. Na ninatamani kitu hiki kisisimuliwe ndani yako. Jambo la kwanza, ili uweze kufikia hiyo level, Jambo la kwanza, hebu ongeza kiu yako na njaa yako kwa ajili ya nguvu za Mungu, kwa ajili ya Bwana. Ongeza kiu, pandisha kiwango cha kiu na njaa kwa ajili ya Bwana. Utaona vitu vya ajabu sana vinatokea kwenye maisha yako. Kwenye sura ya 5 ya Mathayo mstari wa 6, Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kiu na njaa, nguvu za Mungu huwa zinafuata kiu na njaa. How desperate are you for the power of God? Wengine wameridhika tu, naenda kuimba, naimba hivyo, anahubiri hivyo, hajazamishwa kwenye ule uweza. Zaburi ya 63 mstari wa kwanza na wa pili anasema, nafsi yangu, e Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Mstari wa kwanza, e Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Nafsi yenye shauku na Mungu ndio Mungu anashuka anaizamisha katika nguvu zake. Yohana 7:37 akasema, Yesu akapiga kelele akasema, siku ile ya sikukuu, kwa sababu siku ile ya sikukuu akasema, kila aonaye kiu na aje kwangu anywe. Akuzamisha kwenye hizi nguvu. Na akasema ndani yake atakayekunywa hayo maji, itatoka mito ya maji ikiububujikia uzima. Ukitaka uzamishwe kwenye nguvu hizi, lazima uwe mtu mwenye kiu kwa ajili ya Bwana. Lakini kitu kingine, ili uweze kuzamishwa kwenye hizi nguvu, katika Luka sura ya 4 Biblia inasema Yesu hali amejaa Roho. Kujaa Roho ni jambo la kwanza. Alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Kwa Roho akaongozwa kwenda nyikani, maana ndiyo kazi ya Roho. Ili Roho Mtakatifu akuzamishe kwenye hizo nguvu, anakuongoza ni nini kifanyike. Kwa alimuongoza kwenda nyikani, na kule nyikani akawa kuomba na kufunga siku 40. Nini kilitokea baada ya hivyo? Mstari wa 14 sura hiyo hiyo, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Aha! Yaani alipojaa, kujaa Roho na kufurika nguvu za Mungu, kuzamishwa kwenye nguvu za Mungu ni mambo ambayo yanategemeana. Kuna namna ili uweze kufika kwenye hicho kiwango cha Roho, anatakiwa akuongoze ufanye nini. Kwa Roho alimuongoza kwenda nyikani. Maombi ndio ufunguo unaofungulia nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu na kukuzamisha kwenye nguvu za Mungu. Nataka niishie kwenye hii point, maana kuna vitu vingine ambavyo Mkristo anatakiwa kuvifanya ili kuweza kuzamishwa kwenye nguvu za Mungu. Lakini nataka nieleze kidogo haya maombi. Wakristo wengi tunayachukulia maombi kwa namna ya kidini. Kwa mfano, ninasikia madhehebu mengi sana yanatangaza siku 21 za maombi, siku 40 za maombi, siku sijui 14 za maombi. Sasa Wakristo wengine ile ratiba ikishamalizika Tena ile siku mnamalizia anashangilia kabisa. Ama ehe, tumemaliza maombi. Na hapo ndipo tunapokosea. Taka niwaambie, maombi hakuna siku za kuomba na ambazo sio za kuomba. Maombi ni swala la maisha, ni jambo la siku zote. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Pasa kumwomba Mungu siku zote. Zaburi 105 mstari wa 4, utafuteni uso wake siku zote. Kristo yeyote anayetaka maisha yake yawe yanaambatana na ishara na maajabu katika dunia hii, akiwa hapa hapa duniani, bila ya kujali yeye ni mtume au ni nabii, yeye sio nabii au ni mtume, yeye sio nani au una cheo chochote, ukiweza kufanya hivi vitu ninavyoviongea ukawa mtu wa maombi. Na Yesu alisema hivi, hamkuweza kukesha na mimi hata moja. Maanake saa moja la kuomba ni kipimo cha chini. Maanake mtu ambaye ukitaka utembee na nguvu hizi na uzamishwe, lazima uwe mtu ambaye unapoenda mbele za Mungu unasafiri. Unapoenda mbele za Mungu unasafiri. Unapanda barazani pa Mungu. Na unapoenda mbele za Mungu hakuna mambo ya kusema ninaomba kuanzia saa 6 mpaka saa 7. Hakuna kitu kama hicho. Unaenda mbele za Mungu, kitakachokutoa kwenye yale maombi ni baada ya Mungu kusema na wewe juu ya hicho ulichokuwa unakiombea, ndipo unasema amina. Ukiishi maisha ya namna hiyo, maisha yako yatakuwa yamezamishwa katika nguvu za Mungu muda wote. Hitaji na kanisa la leo ni kuzamishwa, maisha ya wote kuzamishwa katika nguvu za Mungu. Ndipo tutakapoushangaza ulimwengu na ndipo tutakapoona jinsi ambavyo inawezekana kuyaishi maisha matakatifu katika dunia hii ambayo imeharibika. Maana hatuyaishi maisha matakatifu kwa akili zetu, kwa ujanja wetu, kwa sura zetu, kwa vyeo vyetu, bali kwa kuwezeshwa na nguvu ya Mungu hii ambayo tukizamishwa ndani yake, hiyo ndiyo inatuwezesha kuyafanya hata yale mambo ambayo kwa namna ya kibinadamu haiwezekani. Niseme Mungu akubariki kwa somo hili. Ulikuwa na mimi Mchungaji Nestory Ihano, na ukitaka mawasiliano na mimi labda kwa maswali zaidi, unaweza ukatumia namba 0754 51 81 40, 0754 51 81 40. Mungu akubariki.